Nafikiri hilo ndio jukumu letu sisi kama wanamuziki, kwa sababu watu wengi wanasema wasanii wanajipendekeza, wala hatujipendekezi, kwa sababu hata yeye kwenye matukio yetu tukimwalika huwa anatokea. Nafikiri hiyo mmeshalishuhudia mara nyingi tu. La mwisho nafikiri ilikuwa la comedy lile liliandaliwa pale na Ommy Dimpoz, mmemwona Mheshimiwa Rais. So hatujipendekezi, wote sisi tunapendana, yeye anatupenda na sisi tunampenda. Kwa hiyo mimi kutoka kwenda kusema maneno yake au mambo yake anayoyafanya, nafikiri ni jukumu langu, kama yeye ambavyo ametutengenezea njia nzuri kabisa ya sisi kupata fedha, anatutengenezea njia ya kusema vizuri. Mfano, unaona hapa nimemaliza kuimba hapa na jasho hili, unaona hivi, baadaye utaniona Dodoma nikiwa naimba tena kwenye jukwaa leo hii nikiwa hivi hivi. Usiulize nasafiri na nini, SGR hizo, ndio bwana. Kwa hiyo hapo unaona tumerahisishiwa, siku moja unaweza ukapata riziki mara mbili. Oh, sijui umeelewa vizuri hapo eh? Kwa hiyo hizi ndo zile ambazo tunasema yeye ametusaidia, yeye ametufanyia. Kwa nini na sisi tusimsaidie? Kwa nini na sisi tusimfanyie vile ambavyo tunapaswa kuvifanya kwa nguvu yetu? Sasa hivi tunaelekea Dodoma Samia Kings kwenye Mwenge wa Uhuru 2025 pale Dodoma mjini. Mheshimiwa Mavunde anatusubiri station, naombeni niende sasa hivi, mtaniona kwenye jukwaa kuanzia saa, kaniambia saa 5:30 ndo time yetu Samia Kings. Kwa hiyo naombeni niwahi station. Asanteni.
Madee, naomba tumalize na jambo moja tu. Okay, wewe ni legendary kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Leo umepanda kwenye stage kubwa ambayo haijawahi kufanyika hapa TZ. Kwanza nataka utuambie, hii stage hujawahi kuiona kabisa hapa TZ.
Hiyo stage nimeiona kwenye TV, nimeiona kwenye matamasha makubwa makubwa nje huko. Kwa hiyo mimi kupata bahati ya kupanda hapa leo ni kitu kikubwa sana, nimefurahi. Nampongeza aliyekuwa na wazo la kuleta hii stage, nampongeza ambaye amelifanikisha pia wazo, nampongeza na yule ambaye ametengeneza ile jukwaa. Jukwaa kubwa sana. Kila mwanamuziki naamini anatamani kukaa kuimba kwenye hilo jukwaa.
Okay, mwanzo huu tunatarajia au unatarajia makubwa yapi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava? Maana ndo tumeanza hivi na ukiwa kama legendary leo tunasema umetia baraka kwenye stage kubwa kama hii hapa. Tutarajia au wewe unatarajia vitu gani vikubwa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava?
Mimi natarajia vitu vikubwa na sio matarajio tu. Tayari watu wako kwenye mambo mengi ambao wanayafanya sasa hivi. Watu sasa hivi wanapata kila kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kipindi cha nyuma. Watu sasa hivi wanapata fedha, watu sasa hivi wanaishi maisha mazuri. Yote ni kwa sababu ya music.
Okay, Madee, tunaitamani hii hela, tunaitamani hii hela.
We tayari. We tayari.
Okay, Madee, tunamaliza la mwisho tuna.
Tegemee sana kwenye mziki. Sisi tupo kuonyesha.